Zungumza nikasema kwamba Simba wanapaswa kumpatia leo nafasi Ladack Chasambi kwa sababu anaweza akaonyesha kitu na wanaweza wakamrejesha kwenye uwezo wake, kwa sababu kama angeendelea kukaa bench au pengine kama asingepewa nafasi wangeendelea kumharibu kisaikolojia, lakini walipompa nafasi leo ameenda kuwajibu, na uliona namna ambavyo wamempa mechi, kwa sababu leo kwenye peji yao walisema kwamba leo Ladack Chasambi ndio mgeni rasmi wa hii mechi, na leo amefanya kazi kubwa, uliona amefanya kazi kubwa, amefunga goli na akionyesha uwezo mkubwa sana katika mechi ya leo. Na nilishawahi kuambia Chasambi ni mtoto mdogo, anapaswa kuendelea kuaminiwa, lakini pia wanapaswa kuendelea kumemphasize na kumencourage kwa sababu hajaenda kusakata kabumu maeneo tofauti tofauti, ametoka tu Morogoro pale Mtibwa Sugar, timu ya vijana, timu ya taifa ya vijana, kwa hiyo hajavuka boda. Ni mchezaji ambaye alikuwa anahitaji zaidi kuendelea kuaminiwa na kupewa moyo na kupewa motisha. Leo Simba ameonyesha ukubwa wao kwamba sio kwamba mchezaji akifanya makosa anapaswa kukaa bench kama ambavyo vilabu vingine vinafanya, na wamempa heshima yake. Leo wamempa yeye ndio mgeni rasmi na amefunga goli zuri sana ambayo hakika imewafanya wana Simba wafurahie uwepo wa Ladack Chasambi kwenye timu yao. Ladack Chasambi kwangu mimi nafananisha na Emmanuel Arnold Okwi ule wa kipindi kile ambapo alikuwa wa moto sana. Katika zile goli tano ambazo Simba waliwafunga Yanga Afrika mwaka 2012, Emmanuel Okwi alihusika katika zile goli na uliona namna ambavyo amekuwa akiwapeleka Simba mbali. Kwa hiyo Ladack Chasambi mikimbio yake ana mchanganyiko wa Emmanuel Okwi na Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo kuna wakati lazima watu wampe moyo kwa sababu ni talent ambayo timu ya taifa pia inamhitaji. Performance ya Simba kwa siku ya leo imenivutia kwa sababu leo walianza kwa intensity ya juu sana kipindi cha kwanza, na kocha aliingia na ile style yake kwamba ora inaitwa ora. Sijui kama ile ora mnaikumbuka, niliwahi kuisema. Maana system ile ya Orlando Pirates na Raja Casablanca. Kwa hiyo ukijumlisha unapata ora, kwa maana wanakufanyia attacking, wanakupress ili basi wakufunge mapema. Wakisha kufunga mapema ndo wanacheza mpira wao. Na uliona kuna nafasi karibia 5 hadi 7 Simba walikuwa wanazipata pale. Mpanzu alipata nafasi, Ahoua alipata nafasi, Zimbwe alipata nafasi, yeye mwenyewe Ateba alipata nafasi, lakini Simba walishindwa kufanya hivyo. Goalkeeper wa timu ya Prisons leo alikuwa bora sana. Kama wangeruhusu zile goli za dakika 7 za mwanzo, ina maana Simba walikuwa wanafunga leo magoli mengi sana, lakini baadaye wakawa unlock, na ndio maana sifa ya timu kubwa kama Simba wanavyocheza na timu ambayo inacheza low block, kwa maana inakabia chini, wanajua namna gani ya ku unlock, kwa maana kuwafungua. Na kazi ya kuwafungua watu walikuwa wajui, alikuwa anafanya leo, alikuwa anafanya Elie Mpanzu Kibisawala, yeye alikuwa anakimbia nyuma ya Jean Charles Ahoua, walikuwa wanacheza kama playmaker wawili, namba 10 wawili kwa siku ya leo, kwa walikuwa wanawachanganya. Mpira ukipotea yeye alikuwa anaenda kujaza nafasi ambazo zinaachwa wazi, na uliona wakatengeneza mazingira, anapiga shuti, goalkeeper anaokoa, lakini baadaye Elie Mpanzu pia anafanikiwa. Kwa hiyo leo vitu ambavyo wana Simba watafurahia ni kwamba Ladack Chasambi amefunga, kawarudisha kwenye furaha, lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala amefunga, ambaye watu wengi walikuwa wameshaanza kumdhihaki kwamba ni winga wa namna gani afungi magoli. Leo amefunga goli na bila shaka amewajibu pia Yanga Afrika ambao walikuwa wanasema wao Simba wana winga lakini afungi magoli, na wakaanza kumfananisha na mchezaji wao ameingia mechi moja anafunga. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema kwa Simba ni faida kwa sababu amekaa kileleni, magoli matatu dhidi ya Tanzania Prisons, wanajiongezea wigo wako pale juu. Yaani hakuna beki wa kulia ambaye anaweza kufikia uwezo wa Shomari Kapombe. Kwangu Shomari Kapombe ana deserve kuvalishwa crown kwamba ndio beki bora wa muda wote wa kulia. Hakuna ambaye anaweza kufikia ubora wake hata mmoja. Age yake, umri wake, lakini pia muda aliocheza ndani ya Simba bado kasi yake ni ile ile, pasi zake ni zile zile, pasi mbili za magoli leo anawapeleka Simba katika kilele cha furaha. Na leo Simba wanakaa pale kileleni wakiwa wanasikilizia wengine watafanya kitu gani.
Mbio za ubingwa.
Nilisema tangu mwanzo mbio za ubingwa inaweza ikaamuliwa na ubingwa ukaondoka kwa timu moja, either kwa points moja ama watu wakafungana kwa points. Lakini mimi niliwahi kuzungumza mechi hata bado hazijachezwa kwamba Simba anaweza akawa bingwa. Mimi sio nabii, lakini inawezekana Simba akawa bingwa kwa namna ambavyo wanacheza msimu huu, kutokana na namna ambavyo wameseti mipango yao na namna ambavyo wameijenga timu yao. Simba wanaweza wakachukua kitu. Kwa nini nasema Simba wanaweza akawa bingwa? Kwa sababu pia hawajabadilisha kocha. Yanga amebadilisha makocha watatu mpaka sasa. Mechi 18 makocha watatu. Kila kocha anajaribu kuinput mifumo yake ndani ya timu. Kwa mwisho wa siku Simba wanaondoka na kocha wao, wachezaji ni wale wale, wanaendelea kuwa na rotation kubwa. Kwa hiyo kwangu Simba anaweza akawa na nafasi kubwa sana kutoa ubingwa.
Unaiona pia Young Africans baada ya jana kupata sare ameshika nafasi ya pili.
Yanga inabidi waboreshe kwa sababu ameleta kocha mpya Miloud Hamdi Miloud. Mimi bado sijamwamini sana yule kocha kwa sababu sijamshuhudia na hana mafanikio makubwa sana kwenye soka la Afrika. Na ameingia pale Young Africans, unaona wachezaji jana wamecheza chini sana ya kiwango, na pia shida ipo sasa hivi. Yanga chini ya kocha yule kutokea Bosnia and Herzegovina, yule kocha wa viungo aliwasaidia Yanga sana katika eneo ya mazoezi. Unafahamu fitness level ya wachezaji wa Yanga ilikuwa bora sana. This time yule kocha ameondoka.
Kocha amerudisha ule wa zamani. Sasa utaona namna ambavyo Yanga wana struggle pia katika eneo hilo la mazoezi. Kama hawatakuwa fit 100% wataendelea kudondosha hizo points, kwa sababu hizi mechi za mzunguko duru la salama inahitaji intensity ya hali ya juu sana, inahitaji pia wachezaji kwenye fitness level ya hali ya juu sana.
Dube ni daraja sahihi kwa Young Africans?
Dube ana shida ya kwake binafsi na wanapaswa kukaa naye chini wamuulize Dube ana shida gani. Akifika golini huwa anapata changamoto gani? Striker anapaswa kuwa na mchango. Of course anafunga, lakini katika nafasi 7 anaweza akafunga 1 au 2. Kwangu Dube paka muda huu sio striker anao deserve kuendelea kubaki pale Young Africans. Wanapaswa kutafuta striker mwingine ambaye atawapeleka mbali zaidi kwenye nchi ya ahadi, lakini kama wanahitaji kuendelea na Dube inabidi wamchezeshe eneo lake lile lile. Alikuwa anapenda sana kucheza eneo la winga, akitoka eneo la pembeni anakuwa na faida sana kuliko kucheza eneo la katikati, bado hajazoea. Kwa hiyo kwangu hawajapata mbadala wa Fiston Mayele mpaka leo.
Shukrani sana.
Asante sana.